Ya sheria, maana tunasoma usulul fiqh, misingi ya sheria za Kiislamu. Hatuzungumzii sababu katika mambo mengine yote, labda ugomvi, chokochoko, sijui nini, au sababu ya ndoa, posa, nini. Hatunazungumzia katika misingi ya sheria. Asababu fi lughati, neno sababu katika lugha ya Kiarabu maanahu alhablu, maana yake ya kwanza ni kamba. Kamba, hii kamba ndio asili ya neno sababu, lilikuwa likitumika kwa maana ya kamba, hii kamba ya kufungia kitu. Wama yutawassalu bihi ila ghairihi, na lile ambalo hufikiwa kwa ajili yake kwenda kwenye jambo jingine. Kwa sababu hebu itizame kamba, kwani kamba inatengenezwa kwa makusudi gani? Inaliwa? Inafanywa nini kamba? Ikufanikishie jambo jingine. Unafungia mzigo, unaweza ukafunga kitu kisiezuke, kikamatane, Unaweza ukamtia mtu kitanzi. Kamba haina madhumuni kwa dhati yake. Na kusudia hii kamba ya kufungia, sikusudi kamba mdudu wa baharini. Haina mwalimu kamba, kamba mfunge kamba kwa kamba, wewe unataka kunipeleka Lamu sasa. Ulikamata tangu ulipoisema eh? Ukuisahau mpaka leo. Mwanafunzi mzuri mjomba yote mama, mwanafunzi mzuri mjombangu. Asante mamangu. Mjomba yoyote mama. Kwani kwa Kihindi mama maana yake nini? Mjomba kwa Kihindi mjomba anaitwa mama. Mama anaitwa mjomba na mama mkubwa anaitwa masi. Na chachi na chacha, shangazi chachi, chacha ami. Na chachi kwa Kipemba vile vile ni shangazi. Wapemba wote Wahindi ndio wanasema chachi. Na watu wa Makunduchi pia wanasema chachi. Kwa sababu Wahindi wamekaa sana, maeneo waliokaa sana Wahindi wameathiri maneno yao. Kwa hivyo mama tu, hamna tatizo mamangu. Mjomba kasoro machuchu. Haya, hata Ahmed Barani mama tu mjombangu. Shika. Si umewalea ndugu zangu bwana, hujawalea? Kawalea ndugu zangu Ahmed. Je, ndugu zangu wamelelewa kwa watoto wa mjombangu. Haya. Kwa hivyo tunakuja asababu maanahu alhablu, ni kamba, wama yutawassalu bila ghairi, na linalofikia jambo jingine. Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliyosema falyamdud bisababin ila samai, wacha arefushe kamba kwenda mbinguni. Kama kuna mtu hakubaliani na utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakubaliani na wahi unaoteremshwa na Jibril kuja kwa Mtume sallam, basi na arefushe kamba kwenda juu akazungumze na Mwenyezi Mungu huko. Yaani Mwenyezi Mungu katoa amri hii inaitwa amru taajizi, amri ya kukomoa. So waliimba so Waswahili asema panda juu nenda ukazibe. Kama unaweza kuzuia riziki yangu, panda juu uende ukazibe. Nani anaweza kupanda juu kwenda kuziba riziki isiteremke? Maana ile ni amri taajizi. Au kama hamnitaki sageni chupa mnywe. Nani anaweza kusaga chupa alafu akanywa na akili yake timamu? Sasa amri hizo ni amri za kukomoa yani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema faliyamdud, na arefusha bisababin kamba ila samai, kwenda mbinguni. Na anawezaje akairefusha kwenda mbinguni? Maana yake kamba kushuka chini ni rahisi. Si tunaona kwenye habari za kisima, ndoo inafungwa kwenye kamba alafu inashushwa chini, lakini kuirusha juu kamba ikenda ikanasa inawezekana, lakini inategemea masafa gani na kitu gani kinakwenda huko. Wako watu wanatengeneza kitanzi alafu wanarusha juu inaingia. Wanafanya hasa wezi zamani wakifanya hivyo. Anatazama juu sehemu gani kuna msumari, kuna chuma kimekaa vizuri, anarusha kitanzi kile inanasa alafu anapanda kwa ile kamba. Walikuwa wakifanya hata kwenye michezo ya sinema wamefanya sana mambo haya. Lakini kurusha mtu ikaenda mpaka mbinguni ikanasa, alafu akakaza, alafu akakamata anapanda, nani anaweza? Kwa hivyo hii ni amru taajizi, amri ya kukomoa. Katika fani ya balagha inaitwa amru taajiz, amri taajizi, amri ya kukomoa. Maana unampa mtu amri kufanya jambo ambalo haliwezi kwa mujibu wa maumbile yake. Tembea basi kichwa chini miguu juu hapa mpaka Amani. Kweli mtu anaweza akatembea kichwa chini miguu juu angalau huku mwanzo kwenye kibla mpaka kule, lakini hapa mpaka Amani kichwa chini miguu juu, nani anaweza kwenda? Sasa unampa amri ya kumkomoa, maana ni jambo ambalo hawezi kulifanya. Lakini hiyo iko zaidi kwenye fani ya balagha, sisi tuko kwenye fani ya usul fiqh, na lengo letu kusoma neno hili bisababin. Kwa hiyo faliyamdud, na arusha warefushe, bisababin kamba ila samai, kwenda mbinguni. Kupo sababu maana yake ni kamba. Wakafanyaje? Wakadurusu, kwa sababu watu wengine ni wavivu sana.
Akisha kusoma hapa anakwenda kitabu anakiweka, akifungui tena mpaka aje tena kwenye darsa. Hana nafasi ya kupitia. Anamtegemea mwalimu 100%. Huwezi kwenda baadaye ukawa mwanachuoni. Utakuja kujisifu tu nimesoma darasa za Sheikh Msabbah, nimesoma nani, lakini hamna kitu. Lakini kama unakaa kitako ukatalii, unakwenda vizuri sambamba. Lazima ukubali kupoteza muda udurusu yale ambayo unasoma. Kwa wale wasikilizaji hatuna tatizo, sababu yeye anakaa kupata faida ya elimu na ukafanya jambo zuri kuliko angekaa barazani akapiga porojo saa hizi. Kukaa hapa kwenye darasa akakusikiliza akafanya jambo zuri. Vile vile hatuna ugomvi naye. Lakini wale wanaosoma tunataka wawe serious. Au mani'an au kizuizi au sahihan au fasida au azima au sheria ya msingi au azimio tunaita, au ruhusa au ruhusa. Kwa hivyo tunapata mambo kama haya. Atayafundisha yote haya mambo saba, moja baada ya jingine. Kwa hivyo usije ukapata tabu sana kwa mbona mambo mengi haya, yote atakufundisha. Wa anwa'uhu, na aina zake kama yattadhihu, kama inavyobainika au kama inavyokaa wazi, mina taarifi, kutokana na utambulisho huu tulioutaja, yani definition, ainisho au utambulisho ndio taarifu. Sabatu, aina zake ziko saba kama tulivyokubaliana sote hapa na tukazipigia mistari zote aina saba hizo.